Stiboni baba.
Niambie ndugu yangu, kwema?
Kitambo sana.
Fresh kabisa.
Na huku nako ni nyumbani.
Sasa hapa tuko nyumbani kwetu unauliza tena. Yaani wewe ndo mgeni hapa. Ila mimi ni mwenyeji. Yaani wewe ni mgeni, mimi ndo mwenyeji.
Baba, mimi nikupongeze sana kwenye aso zako ambazo unazifanya. Ni kijana mmoja mpambanaji ilipokuwepo Yanga na wewe upo.
Ndo maisha ya Kitanzania yako hivyo, kama upambani na maana hauli. Kwa hiyo swala la kupambana ni jambo la kawaida kwa mwanadamu.
Leo supu ya ngamia, nataka nijue uliwahi kunywa supu ya ngamia wewe?
Sijawahi kunywa supu ya ngamia na Yanga ndio inakuwa timu ya kwanza kunilisha mimi supu ya ngamia.
Hii inaonyesha picha gani kwa upande wako?
Sisi ni kuacha banga tu makolo. Nikutana na mwandishi pale ananiambia nini Simba wafanye. Nikabaki na mshanga sasa nikiwaambia nini Simba wafanye mimi nitakunywa supu tena. Kwa hiyo swala la sisi kunywa supu, tutaendelea kunywa supu na nikiangalia timu za ligi kuu ya NBC hakuna hata moja ya kuipokonya Yanga ubingwa. Kwa hiyo swala la supu halikwepeki. Kama kuna mpinzani anakuja kutoka championship kuja kuweka upinzani sawa, lakini waliokuwepo sijaona hata mmoja kuja
Hata wakifanya maboresho la Stiboni.
Maboresho yapi? Kwani mwaka jana hawajafanya maboresho? Kila miaka wanafanya maboresho, Yanga bingwa. Kwa hiyo swala la sisi kunywa supu tutaendelea tu kunywa supu.
Unafikiri sasa mmewafunga mara 5 mfululizo na safari hii inawezekana ikawa na katika awamu zote ambazo imewauma kwa sababu mmewafunga huku mmechukua ubingwa. Kwa upande wenu kuwafunga awamu 5, mnaweza kuzungumza kitu gani hiki?
Sio tu tumewafunga 2-0 tukatawazwa kuwa machampioni wa nchi. Kwa hiyo sisi kuwafunga ni jadi yetu. Hii ni mara ya 5 mfululizo. Ipo ya 6 mwezi wa 9 nimeona ratiba ya ngao ya jamii. Kwa hiyo hawa tutawafunga tu kama hawatakubali kwamba Yanga tumewazidi quality na wakakaa chini wakatengeneza timu. Endelea tu kuwafunga.
Umeona Elie Mpanzu baada ya maneno mengi kwenye dimba?
Wameongea sana, oh, Yanga wanaogopa kuleta timu kumkaba Mpanzu hawezi wakachukua ubingwa. Mpanzu alikuwepo live Benjamin Mkapa juzi na bado tukatwanga timu yake 2-0. Kwa hiyo Yanga sio timu ya kumuogopa mchezaji mmoja. Ipo Simba yenye Chama, Miquissone, Morrison na tunaenda kucheza nao tunashinda. Sasa tunaogopa Simba hii yenye kina Chemaloni kisa ina Mpanzu. Huo ni uongo. Tulikuwa tunaacha tu marage ya rukeruke na kuiva, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo sisi kuwa mabingwa, sisi kuwafunga Simba jambo la kawaida. Haishtu hata nyinyi wenyewe mnajua kabisa Yanga akimfunga Simba mnakosa story kwa sababu imekuwa kawaida ya Yanga kumfunga Simba.
Mjadala mkubwa sasa hizi kuhusiana na MVP. Nani anastahili kuwa MVP? Upande wako sijasikia. Namna gani ambavyo unaona kuna Pacome Zouzoua kwa Jasha Lea wa. Kwako wewe nani best player katika, yani best MVP katika huu msimu?
Kwenye ubingwa wa msimu huu hauwezi ukazitoa mechi mbili za Simba na Yanga. Mechi ya kwanza Simba na Yanga, man of the match Max Nzengeli. Mechi ya pili Simba na Yanga, man of the match Pacome Zouzoua. Sasa unajiita vipi MVP kwenye mechi mbili za maamuzi za kwenye ligi? Haujaonyesha mchango wako. Pacome Zouzoua anaweza akawa nyuma kwenye magoli lakini goals hazitoshi wewe kufanya kuwa MVP. Yuko Yannick Bangala ashashinda MVP bila magoli. Yupo mtu kama Shabalala ashashinda MVP ya ligi bila magoli. Wako watu wengi ambao washachukua MVP bila magoli. Kwa hiyo nyie labda muongelee labda top score tutakubali Jincha za wa namba ziongope. Lakini kwenye swala la MVP Pacome Zouzoua yuko far far far. Kwa sababu tuzo tu za man of the match anazo 7. Sasa wewe ushaona wapi mchezaji mwenye tuzo 7 8 za man of the match hapo sio MVP? Kwa sababu man of the match ni mchezaji ambaye amekuwa nyota wa mchezo. Pacome Zouzoua ni nyota wa mchezo karibu mara 8 kwenye msimu huu. Jincha Zawani mara 5. Sasa unasema vipi yupi MVP? Mechi ya maamuzi kama ya juzi ambayo draw peke yake inatupa sisi ubingwa, lakini umeona Pacome Zouzoua ameichukua mkononi na tumeenda kushinda 2-0. Kwa hiyo hilo swala lishamalizwa muda mrefu sana kwamba Pacome Zouzoua ndio most valuable player kwenye ligi yetu.
Mnafurahia hapa Singida wanawasubiri baba.
Na nimesikia vilio vingi mtandaoni, oh, fainali ya Yanga na Singida itakuwa nyepesi. Sasa kama walikuwa wanajua itakuwa nyepesi, kwa nini wao hawajashinda mchezo wao dhidi ya Singida ili wakutane na sisi? Ni kutafuta tafuta tu sababu, mbaazi kosa maua usingizia jua. Na kama unaona Singida anaenda kumwachia Yanga ubingwa, panda boti kawasaidie Singida. Yaani ushauri wangu ni huo. Panda boti nenda kawasaidie Singida. Mbali na hapo utabaki tu unalia mtandaoni, hapo itakuwa inasaidia.
Lolote la kumalizia?
Simba endelee kufungwa, wananchi tuendelee kunywa supu.
Simba?
Waendelee kufungwa, wananchi tuendelee kunywa supu.
Bwana mimi kushukuru.
Shukrani.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naitwe Bambo Bambo lile pundi ngomi kwa mfubadi bosuluzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.